Anayeamini haya aitika aseme amen. Weka makofi mazuri kwa ajili ya Bwana. Weka makofi mazuri kwa ajili ya Bwana. Wakati huo nikimleta mtumishi wa Mungu mahali hapa kwa ajili ya huduma. Naongeza makofi tena. Ongeza makofi basi. Ukiambiwa kuongeza si unaongeza? Ongeza basi, ongeza basi jamani, ongeza basi. Ongeza Bwana na vigeregere juu na makelele yote. Biblia inasema pigeni kelele za shangwe. Pigieni Bwana kelele za shangwe. Hebu piga kelele za kutoa. Sijamuona mtu mwingine anapiga kelele. Wewe uliyenyamaza tunakusubiria. Unajua kelele hizi zinaweza zikamtoa adui mahali hapa kabisa akakimbia. Kelele za washindi hazina hasara. Kelele za washindi ndani yake kuna nguvu ya kimbingu. Hebu piga kelele kwa ajili ya Bwana, maana yuko mahali hapa Mungu wetu anaishi. Kelele za Bwana zinapopigwa, nakwambia wachawi hawawezi wakakaa hili eneo, hawawezi wakatulia. Wewe fungua kinywa, fungua kinywa chako, piga kelele wewe, piga kelele wewe. Wana wa Israeli Joshua alipoambiwa wakazunguke ile ngome ya Yeriko, walizunguka mara 7, lakini mwisho wa siku waliambiwa wapige kelele. Baada ya kupiga kelele, zile kelele hazikuwa za kawaida, ndani yake ulikuwemo uwepo wa Bwana na ngome iliweza kuanguka. Nakwambia hiyo kelele inaangusha ngome ya adui. Ninasema ngome inaanguka, nasema ngome inaanguka, nasema ngome inaanguka, nasema falme zinaanguka, mizimu inatetemeka, kuzimu kuna taharuki kwa sababu ya hiyo kelele. Mapepo yanatetemeka kwa sababu ya kelele za washindi. Haleluya! Ya. Hebu ongeza dakika moja tena. Hebu ongeza dakika moja. Mwangalie jirani yako kama apigi kelele, muulize we mchawi nini? Mwangalie jirani yako kama apigi kelele, muulize we mchawi nini au shida nini? Mwambie piga kelele. Piga kelele. Ndani yake kuna ushindi, ndani yake kuna ushindi, ndani yake kuna nguvu, ndani yake kuna nguvu. Kelele za watakatifu zina maana, zina maana. Wow. Unasikia kama umekuwa mwepesi hivi? Bado kuna kitu kinagorogosha kwenye akili yako kama huelewi. Kuna kitu kimechomoka. Hebu ongeza kelele kwa dakika moja. Kuna kitu kinachomoka kutokana na hizi kelele. Kipo kitu kinachomoka. Kipo kitu kinachomoka. Kuna watu wanafunguliwa kutokana na hizi kelele. Maana hata shetani kule chini anataharuki. Anasema jambo gani limetokea? Kuna jambo gani limetokea? Acha wewe. Yaani unaweza ukamsifu Mungu kwa namna ajabu sana. Na ndio maana duniani tunaonekanaga kama watu ambao akili zimechange kidogo. Kwa sababu unaweza ukaamua kupiga kelele, wewe una lako jambo. Wewe unaona unapiga kelele kumbe unawasiliana na malaika. Wengine wanakuona anapiga kelele, kumbe una mawasiliano ya kimbingu. Ya. Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa. Na kushauri sasa, tulia halafu kae katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Asante sana. Hebu simama kwenye kiti chako kwanza halafu usiketi. Umejisikiaje? Unamuona mwenyekiti mpaka ametabasamu. Wakati mwingine hata kwako tuamua tu kupiga kelele. Kuna mawasiliano ya kimbingu, ambia watoto tumshangilie Bwana, halafu wanapiga makelele tu. Acha tu hiyo sebule ichanganyikiwe. Halafu majirani wanaweza kusema umefanyaje pale? Kumbe unawasiliana na mbingu. Hebu acheni basi. Yaani huyu Mungu wetu huyu jamani. Kuna wakati mwingine mtoto anaumwa, wewe anza kupiga kelele tu haleluya. Wewe Bwana ni Bwana. Hata kuomba uombi homa inashuka. Mchezo nini? Acha wakwambia anatupigia makelele. Lakini wewe huna makelele pale, una mawasiliano na mbingu. Nimeona kuna watu wamefunguliwa hapa. Walikuwa hawaelewi kinachoendelea kwenye ibada. Ninaomba sasa utulie halafu nimlete mtumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi. Amina.
Hallelujah.
Ubarikiwe sana. Hebu nisaidie kumkamata mkono jirani yako, mwambie ubarikiwe sana. Nenda kwa wale watatu na wanne na watano na wasita, mwambie ubarikiwe sana. At least watu watano washike mkono tu. Mwambie ninakusalimia kwa niaba ya mhubiri katika jina la Yesu. Kama jinsi yako kimkumbatia si dhambi. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Haya, tukae sasa watumishi wa Bwana. Kaa kwa utukufu wa Bwana. Jamani, tunazidi kubarikiwa eti eh? Jamani, Majimoto ni kuzuri kweli. Nyinyi ni moto kweli kweli. Haleluya. Ubarikiwe sana, nimefurahi kuwaona mnavyoendelea na hakika tunazidi kuona ukuu wa Bwana. Amina. Kwa hiyo tuko siku yetu ya tatu tunaendelea. Nani ambaye ni mara ya kwanza leo ndo tunakutana? Ni mara yako ya kwanza kuja kwenye semina yetu, ni mara yako ya kwanza kabisa kwamba leo ndio umekuja. Mungu akubariki. Oh, okay. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hebu tuwapigie makofi wageni wetu kwenye semina. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana mchungaji wetu Grace na baba yetu mchungaji wetu Lazaro. Tuwapigie makofi watumishi wa Mungu wa jamani. Haleluya. Moyo wa upendo na unyenyekevu kwa kweli vinatubariki wote kwa pamoja. Amina. Kabisa tunazidi kuona ukuu wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ni semina yetu inaendelea. Tumekuwa na mfululizo wa mafundisho yetu ambao tunasema tunazo siku zetu tano za kuangusha madhabahu za kiukoo na familia. Bwana asifiwe sana. Tukasema tunaangusha viti vya enzi vya kifamilia, si ndivyo? Kuna viti vimeshaanguka mpaka sasa, Roho Mtakatifu amenishuhudia. Na kuna watu ambao Mungu amewapa kabisa baada ya kuomba na kumtafuta Mungu na Mungu amefanya. Tunaendelea, nadhani mchungaji amekwambia mafundisho haya yapo kwenye kitabu. Kwa hiyo ni kuombe ambao na kitabu chako, kifungue kitabu chako ule ukurasa wa 26. Tunaendelea, kwa hiyo tumeshakata kata. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, nilitamani kitabu hiki nikimalize kabla ya kuondoka. Bwana asifiwe sana. Kwamba ulikuwa hujapata nakala yako, basi unaweza ukafanya utaratibu kuzipata. Vitabu vipo vingi vya kutosha. Kwa hiyo fungua kurasa namba 26 ambao na kitabu tupate kuendelea kwenye ajenda yetu ambayo tunaendelea naye. Jamani, Bwana apewe sifa. Mchungaji wetu kashaomba, natamani niendelee. Lakini kabla ya kuendelea, kwa sababu ya wale ambao wamekuja na malao ya kwanza, niseme kwa uchache at least waweze kupata mwanga. Amina. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwamba tunazo siku zetu tano ambazo tunasema tunaangusha viti vya enzi. Bwana asifiwe sana. Nikasema tunapoongelea viti vya enzi tunaongelea madhabahu za kiukoo au madhabahu za familia. Bwana asifiwe sana. Tunapoongelea madhabahu za familia tunaongelea nguvu inayoweza ikamzuia mtu kumwona Mungu ijapokuwa ameokoka. Bwana asifiwe sana. Nikasema kuokoka ni namba moja, kuishi maisha ya wokovu ni namba mbili. Bwana apewe sifa. Kwamba unaweza ukakata tiketi ya kusafiri, lakini haimaanishi ulipofika stendi safari imeanza. Unaweza ukafika na gari likakuacha, sivyo? Bwana asifiwe sana. Kwa watu wengi tumekata tiketi ya kwenda mbinguni, lakini zile baraka za Mungu duniani zinatusumbua. Kwa nini? Ziko viti vya enzi ambavyo nimesema ni busara tukaviangusha. Jana ile siku ya kwanza nikasema tunapoongelea viti vya enzi tunaongelea madhabahu. Nikasema madhabahu ni mahala ambapo pamewekwa maalum kwa ajili ya watu kukutana na Mungu wao. Kwa hiyo tunapoongelea madhabahu za ukoo na familia, maana yake ziko familia ambazo zimekabidhiwa kwenye madhabahu. Na nikasema ili madhabahu ile iweze kumkamata mtu inapewa agano. Jana tukaangalia agano, tukasema agano ni mkataba ama ni nguvu inaweza kumfunga mtu kisheria. Maana yake liko patano, yako makubaliano. Bwana asifiwe sana. Na nikasema ili agano lifanye kazi au ili hizi madhabahu zifanye kazi kupitia agano, kuna mambo makubwa matano nikasema. Nikasema jambo la kwanza kwenye agano lofanya kazi ni sadaka. Bwana asifiwe sana. Shetani anatumia sadaka kufunga watu. Nikasema jambo la pili ni ibada. Bwana asifiwe sana. Ziko ibada za miungu ya kiukoo na kifamilia ambazo watu wamezifanya pasipo kujua, Wakajikuta wamekamatwa na nguvu za giza. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine nikasema uhusiano ama ushirika ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hapo nikasema sana, nikasema ndani ya kanisa pameingia uzinzi. Watu wameokoka lakini bado wanazini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tunapoongelea uzinzi tunaongelea katika pande mbili. Huko uzinzi wa kawaida wa mtu kwenda kuzini wazi wazi, anazini na mwanamke ama na mwanaume. Lakini kuna uzinzi katika ulimwengu wa roho. Mtu amelala anajihisi anashiriki, anafanya uzinzi na mwanamke ama na mwanaume. Nikasema ile inakutia unajisi na inakuondolea ule uwezo wako wa kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine nikasema la nne, nikasema ni vyakula ama zawadi. Bwana asifiwe sana. Kwamba nikasema zawadi ina tabia ya kufungua moyo. Haleluya. Unapopewa zawadi inafungua nini? Moyo. Bwana asifiwe sana. Na nikasema usikubali kula chochote na popote na kwa mtu yoyote. Na nikasema usiwe mwepesi kupokea nini? Zawadi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mnanielewa? Maana kuna wengine amepokea zawadi mwisho wa siku na ushirika ukafia pale. Jamani, haleluya. Sasa leo nataka tukimbia haraka haraka twende pale ile 26 nadhani tumefika. Pana kichwa cha somo kimeandikwa dalili kwa mtu aliyeshikiliwa na viti vya enzi au aliyekamatwa na madhabahu. Pameandikwa hivyo, mtumishi wa Mungu?
Amina.
Pameandikwa hivyo sura 26. Wenye vitabu pameandikwa hivyo, mtumishi wa Mungu?
Amina.
Inawezekana kitabu changu tofauti na cha kwako. Dalili kwa mtu aliyeshikiliwa na viti vya enzi au aliyeshikiliwa na madhabahu. Utajuaje kwamba mtu ameshikiliwa? Maana yake tunaposema dalili ni viashiria vinavyoweza kukufahamisha wewe au kukufahamisha wewe kwa mtu mwingine kwamba ameshikiliwa huyo na anahitaji msaada. Bwana asifiwe sana. Na tunapopata masomo kama haya, Mungu anachokitamani ni kwamba tuvuke. Kumbuka nimekuambia hapo mwanzo nikasema hivi, Mungu alipotuumba kutuweka duniani, akutuumba tuje kutangatanga. Alituumba tumiliki, tutawale na kuongezeka. Nikaupa mstari wa msingi sana, ile Mwanzo 1:26. Ndio mapenzi ya Mungu kwamba baada ya kuwa tuko duniani, tunaposubiria kwenda mbinguni, basi nchi tuitiishe, tuimiliki na tukaongezeke. Bwana apewe sifa. Nikasema si dhambi kuwa na jambo moja la mafanikio ukaongeza na la pili na la tatu na la nne, kwa maana ukajenga nyumba moja ukajenga na nyingine za kupangisha, si dhambi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, hakuna kitu kizuri katika ulimwengu huu ukawa na Yesu moyoni amejaa vya kutosha, ukawa na akili nzuri kichwani cha kumjua Mungu alikupa hizo fedha za kukupa hayo maisha ya wokovu, alafu ukawa na fedha ama utajiri. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mnanielewa? Ukibatika kumpata Yesu kama mimi na wewe, alafu ukabatika kupata neema na ufahamu mzuri, na jambo la tatu ukapata nguvu ya uchumi, hautalogeka. Bwana asifiwe sana. Kwani wengine analogeka? Mawazo, stress. Mtu ajala siku tatu, watoto hawana hada, nyumbani chakula hakuna, kitakachofuata ni nini? Mawazo machafu. Yakishaingia mawazo machafu, yanafungua mlango. Mlango kishafunguka, shetani anaingia, anaanza kukutesa. Bwana asifiwe sana. Kwa kumbe Mungu aliyajua hayo, na ndio maana akaanza kutengeneza mpango, huyu mtu ninamuumba duniani akatawale. Bwana asifiwe sana. Hebu nisaidie kumshika mkono jirani yako. Muulize mwenzangu, unatawala nini? Na akujibu anachokitawala. Muulize tena, hajaelewa. Unatawala nini mwenzangu? Unamiliki nini? Muulize basi swali jepesi. Inawezekana kutawala akaanza kuwaza kuwa kama Mama Samia kutawala nchi. Achana huko pakubwa sana. Muulize unamiliki nini? Anakucheka. Bwana asifiwe sana. Lazima ujiulize hilo swali. Mimi nakumbuka miaka fulani nimeokoka, alafu Mungu akanipa neema ya kuoa. Mara baada ya kuoa alikuja swali la kwanza kichwani, hivi nikifa leo watoto wangu watakimbilia, watakwenda wapi?
Hapo nikiangalia sina ndugu wa kusema atakuja kunisaidia hata kuwapa wahifadhi. Hivi wakifa leo itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Umekujiuliza hilo swali? Mchungaji anatuambia habari za kufa. Nataka nikupa akili uelewe. Maandiko yanasema kabla ya kufa unatakiwa kuwa na mali ya kwako mwenyewe na ya watoto wako mpaka wajukuu. Si Biblia hii? Hawataki eti.
Amina.
Yaani wewe ulipo hapo unatakiwa kabla ya kufa kwako uwe na mali za kwako mwenyewe binafsi, uache na watoto mpaka wajukuu. Ndicho Mungu anachokitaka tuwe nacho, si ndio watumishi wa Bwana? Swali linakuja leo hii hapa ulipo na miaka sio 20, sio 30, sio 40, unamiliki nini? Muulize tena hilo swali, ndugu yangu, unamiliki nini?
Unamiliki nini?
Nataka nikupe wivu. Unaelewa? Kama hakuna kitu na kimiliki, yani hauna ulicho nacho unachokimiliki, unatakiwa mwambie Mungu, hivi nikifa leo mimi naacha nyuma nini? Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu, sitaki nikwambie kwamba natengeneza mlango watu wafe, lakini nataka nikufikirishe kama mtu mwenye ufahamu mzuri. Hakuna atakayekuja kuishi milele. Lazima uwaze hivyo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Okay, watoto wako wanapata nini kutoka kwako? Lazima ujiulize swali. Haleluya. Kwa kitabu cha Mwanzo kinasema tumiliki, si ndivyo? Na huo ndio mpango wa Mungu. Nikasema hivi, viti vya enzi ama hizi madhabahu zina uwezo wa kukuacha ukawa unajua kufanya ibada vizuri, ukawa unafunga vizuri, na mambo mengine yakawa yanaendelea bila shida. Lakini njoo kwenye habari za kutawala ulimwengu. Ukijenga nyumba inaishia njiani. Ukianzia biashara inakufa. Kile unachokifanya akifiki hatima. Pesa unapata lakini hakuna la maana unafanya. Viti vinasema sisi wako miliki. Unazaa watoto wasome, kakisoma kakafika mahala fulani kanaacha shule bila sababu za msingi. Au kakijitahidi kwenda kwenda, kamesikia sehemu sehemu, kanapata ujauzito, shule imefia hapo. Cheki nyumbani kwenu kuna mtu aliyesoma? Hakuna. Kwa miungu inaanza kusema huyu anaelekea wapi? Mbona huku sisi wasomi hawapo? Mpaka madhabahu za kwenu zinaanza kutetemeka. Huyu anakwenda kusoma, sisi waliosoma hawapo. Maana ile miungu inafahamu wewe ni nani kabla ya kuzaliwa, na baada ya kuzaliwa unakwenda kuwa nani. Kwa hiyo inaanza kushughulika na mafanikio. Unaweza ukaamua ukahama ukasema maji moto mambo hayaeleweki, naamua kuhamia Mpanda, utakuta mambo ni yale yale. Nahamia Dodoma, mambo yale yale. Na kwenda Dar es Salaam ndo kabisa. Kwa nini? Roho zinafuatilia. Utakuwa umeokoka vizuri na mbinguni kabisa unakwenda, lakini habari ya kumiliki vitu ulimwenguni, duniani hapa kwako inakuwa ni historia. Unasikia kwa watu kwamba jamani nimejenga, unasikia kwa watu jamani nataka nikanunue gari, unasikia kwa watu, lakini kwako hicho kitu hakitatokea. Kwa nini? Viti vina kazi ya kuzuia yale mafanikio Mungu anataka ukapate. Lakini nikasema baada ya semina hii, kama umeelewa vyema ukachukua hatua, wewe sio mtu wa kawaida katika jina la Yesu.
Amina.
Na nikasema mtu aliyeokoka kufanikiwa ni lazima, sio jambo la kuomba. Maana Biblia ishahidi kwamba sisi tunaye Yesu, inafaa kufanikiwa, sio swala la kufunga na kuomba. Ukae kwenye direction, baraka zinatakiwa zije tu kwa sababu umeokoka. Lakini kama maroho yapo, huwezi fanikiwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nimewahi kuuliza swali kanisani kwangu hili, labda na hapa niulize iweze kutusaidia, kwamba hivi tangu umekwepo umri mpaka unakaribia kuzeeka kama mimi hapa, umewahi kuhesabu milioni 5 ukazishika mkononi ukahesabu mganda wa kwanza, mganda wa pili, mpaka zikafika 5? Kama hujai kushika milioni 5, jiulize kuna shida. Nikatoka kwenye milioni 5 nikaja kwenye 100,000, nikawapata wachache. Nikasema Mungu tusaidie, hata kalaki hajawahi kuhesabu mkononi akakashika kalaki kamoja tu. Bwana asifiwe sana. Kwa unaweza ukaelewa. Bwana apewe sifa. Sasa leo nataka twende haraka haraka. Ziko dalili nyingi sana kama 10 hapo, lakini nataka tupitie walau dakika dalili chache, alafu tupate muda kuomba. Bwana asifiwe sana. Andika hivi, kama kanisa tuliookoka, Ili tuweze kuvuka, ziko dalili tukizifahamu tunazo, lazima tushughulike nazo. Bwana asifiwe sana. Kanisa, mnanielewa kwamba kwa mtu aliyeshikiliwa na viti vya enzi ziko dalili, namna ya kutambua au kujitambua kwamba mimi nimeshikiliwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Maanake dalili zinakupa taarifa kwamba ndugu, wewe hapo ulipo ni mgonjwa, unahitaji kutibiwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukiumwa malaria, ziko dalili za malaria. Ukiumwa kichwa, ziko dalili kwamba kichwa kinauma. Vivyo vyo kiroho ziko dalili. Dalili ya kwanza kwa mtu ambaye ameshikiliwa na viti vya enzi, roho ya kukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwamba mtu aliyeshikiliwa na viti vya enzi ujawa na mtindikio wa kiakili na msongo wa mawazo kwa sababu ya kushindwa mara nyingi kwa kila jambo analolifanya. Kwa sababu akili yake amejaribisha hiki ameshindwa, amejaribisha kile ameshindwa, amejaribisha lile ameshindwa, kinachokwenda kuzalika ni kukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mnanielewa kwamba mtu ambaye amekamatwa na hizi roho, amegubikwa na hiyo roho, anakata tamaa na ni mwepesi mno. Akianzisha jambo alijafika mwishoni akaanza kuona anashindwa shindwa, anakata tamaa, anaacha. Bwana asifiwe sana. Na kuna wengine anaweza akatia tamaa hata nyumba yake, akazira nyumba, akazira watoto, mwingine anaweza akata tamaa hata ibada, akaacha kufanya ibada, hata akaacha kuomba. Yaani ukimwambia tuombe, yeye ndo kabisa alishakata tamaa. Roho ya ukata tamaa ni mbaya mno. Mtu aliyekata tamaa anaweza hata akajidhuru. Mtu aliyekata tamaa anaweza akamzuru hata mwingine. Mtu aliyekata tamaa anaweza akafanya chochote, maanake mbele yake hana tumaini. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mnanielewa kwamba hizi roho zinakamata ufahamu, zinakupa mtindikio wa ubongo, akili yako inasongwa kwa sababu ya mambo magumu ambayo unapitia. Mwisho wa siku unakata tamaa. Lakini ashukuriwe Yesu. Tukimpata Yesu, tukamjua Yesu, tukaomba vizuri, hata mara pa kukatisha tamaa tunatiwa nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Kama kuna jambo la kanisa yafaa tulitafute, ni Yesu kwa bidii. Maana Yesu akija anaganga moyo. Mahali ambapo kuna kidonda cha ukata tamaa, anakutia nguvu, anakuambia inuka mwanangu, usiogope, mimi niko pamoja nawe, songa mbele. Yesu akiwa ndani, hata kama huoni tumaini, hata kama huoni upenyo, hata kama una fedha, hata kama una chakula, ndani utasikia kitu kinazungumza, inuka, songa mbele, inuka, piga hatua. Hata kama umefanya biashara leo, kesho imekufa, umefanya na kesho ikafa, na kesho ikafa, kama Yesu yupo, unasikia ndani ka kitu kanasema, hata kama ni biashara umefanya ikafa, usikate tamaa, mimi niko pamoja nawe, nenda kesho tena, maana mimi niko pamoja nawe, nitatenda muujiza. Utakiwi ukate tamaa. Yesu yupo, akutie nguvu, akutie moyo.
Amina.
Hata kama unaona huna tumaini, hauna nguvu, unaona kama ni mtu akufa kufa, inuka, jitie nguvu katika Bwana, usikubali ukata tamaa katika jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini haya maroho kama yapo ndani ya mtu, yakakamata kichwa, yakamata fahamu, hata umwambie nini, ndo kabisa ndaelewi. Hata usemeje apokee. Kwa nini? Ndani kumeisha jaa, ndani hakuna tena tumaini. Lakini ombi langu kwako mwana Majimoto na PAC Nazareti, usikubali ukata tamaa. Hata kama unapitia pagumu, mimi nakutia moyo katika udhaifu ulio nao, katika unyonge ulio nao, katika kudharauliwa uliko nako, katika kuonekana ufai katika jamii, Yesu yuko ndani yako. Yako majira atakuinua katika jina la Yesu.
Amina.
Yako majira. Yako majira. Ndio maana tunajifunza. Ni kweli yale mali yalikushikilia, ni kweli madhabahu zilikushikilia, ilikuwa ni jana. Leo tunapata uponyaji katika jina la Yesu.
Amina.
Kama ndani mwako najisikia kukatakata tamaa, ni saa ya kusema nainuka tena. Ni saa ya kusema inawezekana.
Amina.
Huyo mwanaume aliyekuoa usimkatie tamaa, Hata kama hajaokoka, usimkatie tamaa, endelea kumwombea. Ni kweli apendi mambo ya Mungu, ni kweli ni mkorofi, ni kweli apendi kuona unaomba, akiomba anasema ananipigia kelele. Endelea naye, endelea kumpenda, endelea kumjali, endelea kumthamini, endelea kumwonyesha thamani yake. Mungu iko siku moja atambadilisha katika jina la Yesu.
Amina.
Kitu shetani anafanya, anakutazamisha kushindwa. Hata kama utaomba hautapata majibu. Hata kama utafunga hautapata majibu. Hizo roho zikiingia ndani zikatae. Ni mahubiri ya shetani yanakutazamisha kwamba haiwezekani. Mimi nakutia moyo, nasema inawezekana.
Amina.
Mwambie jirani yako inawezekana.
Inawezekana.
Mwambie kujenga inawezekana. Mwambie kumiliki inawezekana.
Inawezekana. Kumiliki inawezekana.
Haleluya.
Amina.
Na hii roho ya ukata tamaa haiji jumla, inakuja kidogo kidogo. Bwana asifiwe sana. Roho ya shetani ya kumvunja mtu moyo inakuja kidogo kidogo, haiji moja kwa moja. Kwa nini? Anafahamu ikija moja kwa moja utashtuka. Inaanza kidogo kidogo tu. Ulikuwa unafanya biashara kwa bidii, unapata 1000, unapata 2000, kesho naamua ufungui, kesho nafunga, kesho nafungua, kesho nafunga. Inakuja kidogo kidogo. Kwa sababu shetani akitaka mkamate mtu hata kuja mzima mzima, anakuja kidogo kidogo. Kama ulikuwa unafanya biashara 500,000, anaanza kumega mtaji, inakuja 400,000, inakuja 300,000, mara 200,000, mwisho wa siku mtaji umekata. Bwana asifiwe sana. Mimi nakutia moyo katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Usikubali kukata tamaa.
Amina.
Hebu tuangalie maandiko machache. Kitabu cha Wagalatia 9, Galatia 5:9, mstari mmoja tu. Tuone kwamba ile kidogo inakujaje. Msomaji wangu alikuwepo hapo, nisaidie kupita hapo. Kitabu cha Wagalatia sura 5 mstari wa 9. Naomba usome hapo katika jina la Yesu.
Neno la Bwana linasema, chachu kidogo huchachua donge zima.
Ndio. Aha. Chachu kidogo uchachua donge zima. Unapoanza ukata tamaa kidogo kidogo, mwisho wa siku unakuta kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo roho ya ukata tamaa hata ikiingia ndani ya kanisa, akaanza mtu mmoja ukata tamaa kwenye maombi, anamwambukiza na mwingine, anamwambukiza na mwingine, mwisho wa siku kikundi cha wanamaombi kinakufa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hii hali ya mtu kukata tamaa haitoki kwa Mungu, ni maroho yanakutazamisha kwamba wewe hautaweza, yaani wewe kabisa, wewe ndio uolewe tunavyokuona jinsi ulivyo mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Juzi nilikwambia tukienda kuoa hatuoi umri wala shepu, tunaoa mwanamke anayempenda Mungu.
Amen.
Mwingine anajiangalia, mimi nilivyo, mbona mimi ni maskini, mbona sijasoma, mbona sina chochote, mimi nitaweza kuolewa? Jinsi hivyo hivyo ulivyo, Mungu atakutafutia kufanana naye katika jina la Yesu. Cha msingi usikate tamaa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amina.
Jambo la pili, roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Andika hivi, hii ni hali ambayo mtu akiwa nayo ukosa kibali kwa jamii iliyomzunguka. Mtu mwenye roho ya kukataliwa anapoteza kibali kwa jamii, kwa watu waliomzunguka, wanaanza kumwona si chochote si lolote. Maanake ile hali ya kukosa kibali kwa watu, watu wanaweza wakakupuuza. Hata ukichangia hoja, watu wanaipuuza. Yana tabia ya kukuondolea ile neema Mungu ambaye ameweka ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maana ile roho ikishaingia ndani, watu hata hawakuoni, watu hawakusikilizi. Hata katika familia unaweza ukatoa point watu wakaipuuza. Point ile ile akaja kuongea mwingine ikapata kibali. Alafu nasema mbona mimi na mimi nisema kitu kile kile? Mbona mwenzangu amesikilizwa lakini mimi sijasikilizwa? Ni roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba ikiwa ndani yako roho ya kukosa kibali, hata kila kitu atakachokishika hakitazaa matokeo. Maana yake kuna kupa na roho ya kuzaa kufa kufa na kuzaa mapooza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwamba roho ya kukosa kibali ikiachiliwa hata kwa watu, hata kwa kundi, linakosa nafasi katika jamii. Na hizi roho zikiwa ndani ya mtu zinakuondolea kibali. Hata kama watu walikuwa wanakupenda, wanakuchukia bila sababu za msingi. Hata kama watu walikuwa wanakuthamini, Wanaamua na kuacha. Unajitahidi kuwasogelea, unajitahidi kuwafuata, unajitahidi kupambana, watu wanakupuuza. Kwa nini? Roho imeondoa kibali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana eneo hili ni la kuliombea sana.
Amina.
Kama ndani mwako nakosa kibali, hata inaweza kafikia mara watoto. Mtumishi wa Mungu anasema Ayubu wakati amepita kwenye majaribu, shetani alifika hapa akagusa, akamnyima kibali hata kwa mke wake, akamnyima kibali hata kwa watoto wake, akamnyima kibali hata kwa wafanyakazi wake, akamnyima kibali mpaka kwa marafiki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani anapoingia kwenye maisha ya mtu, hasa hizi madhabahu zikimkamata mtu, zinahakikisha zimekutoa kwenye direction kabisa. Kila mtu atakaye kuona anakuona kama chukizo. Kila atakaye kuona anakuona kama mtu ambaye huna maana. Kwa nini? Ni roho. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo dalili ukiona unayo, unakosa kibali, wengine umechumbiwa, umefikia mara kabla ya ndoa, kuna wengine kabisa mpaka ndoa inatangazwa kanisani. Kabla ya ndoa kufungwa mtu anabadilisha mawazo, sio tena. Aibu inaingia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hii roho ya kukosa kibali, shetani akiachilia hata kwa ndugu zako, unaweza ukapata matatizo, unawapa taarifa, hakuna anayejali. Ndugu zako anakuacha, hakuna anayethamini, hakuna. Kila mtu hata, yani unamweleza shida, unaeleza ulichonacho, hakuna anayesikiliza. Inafikia mahali unaweza ukajihisi kama vile bora nife. Mimi nakutia moyo, hakuna kufa hapa katika jina la Yesu.
Amina.
Hata kama unakosa kibali kwa wengine, kwa Yesu hujakosa kibali bado. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anasema njoni kwangu ninyi nyote. Tumishi msomaji, naomba ufike pale. Fika kwenye kitabu cha Mathayo. Nikupe andiko tutie moyo. 11:28. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuhelemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu soma mtumishi wa Bwana hiyo.
Neno la Bwana linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio. Aha. Yes. Aha. Anasema wewe uliyekosa kibali, peleka mzigo kwa Yesu. Peleka hiyo shida yako kwa Yesu. Acha kuhangaika na watu. Maana shida ya watu akishakosa kibali anataka ajingize ingize kwa nguvu, ajingize ingize watu wamuone. Sikiliza mpendwa, kiwango najitahidi kujichomeka kwa watu ndo kiwango unaharibu, kwa sababu kibali hakiko. Chukua hiyo roho, peleka msalabani, mwambie Yesu, nimekuja mimi jinsi nilivyo, ninajifahamu, watu wamenikataa, ndugu zangu wamenikataa, jirani wamenikataa, lakini naamini wewe hujanikataa. Nimekuja kwako, nitengeneze, nifinyange,
Amina.
Amen.
niboreshe, nipe kitu kipya nami nipate kibali kwa jamii.
Amina. Amina. Amina.
Acha kuhangaika na watu, hasa kwa nyakati hizi ndugu zangu. Acha. Acha. Kiwango najitahidi kuwatafuta ndio kiwango atakavyokuumiza. Kiwango najitahidi kuwasogelea ndio kiwango ninavyokaa mbali na wewe. Mimi nikwambie tu, ukiona watu wanaokataa, usihangaike nao, mfuate Yesu. Mwambie Baba, nimekosa kibali. Shida iko wapi? Nisaidie. Maana alishasema lete mizigo yote. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Unajua mzigo, wanapozungumzia mzigo kuna watu hawapatagi picha. Yesu akisema leteni, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Mzigo si spika kama hii kwamba nimebeba spika likubwa ni lizito. Ili likikushinda si unalitua chini.
Amina.
Mzigo ni kile kitu ambacho huwezi kukitoa ndani. Una mzigo wa uchungu, huwezi kutoa ndani. Una mzigo wa magonjwa, huwezi kutoa ndani. Una mzigo wa ukataliwa kama hivi ninavyozungumza, huwezi mwenyewe. Huo ndio mzigo Yesu anasema. Anasema chukua mzigo, niletee mimi. Yesu ametoa nafasi kwa jamii, lete kwangu. Acha kuhangaika nao, acha kukimbizana nao. Hata watu ungewapa fedha kama wakutaki hawakutaki, hata ungewapa roho yako na bado ungeukataa.
Amina, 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 amina.
Mimi nakwambia watu wakiukataa wameukataa. Hata ungembeba mtu mgongoni, ama kusema kiongozi mmoja atasema hata limgongo lake linanuka. Hata ungejitahidi kwa namna gani, watu wakikukataa Ameukataa. Kwa hiyo maroho yanaachilia roho ya ukataliwa. Watu wakuone mbaya, wakuone ufai, wakae mbali na wewe. Na ukishaona hiyo dalili, pendwa katika Bwana, usiende kwa watu kwenda kulazimisha wakupende. Mrudie Yesu. Nasema mrudie Yesu.
Amina, amina. Amen.
Biashara iendi, imekosa kibali, ipeleke kwa Yesu. Ndoa inasumbua, haiendi, imekosa kibali, kila siku ni makofi, ngumi, mateke, peleka kwa Yesu.
Amina.
Wapendwa, mnanielewa? Watakatifu, mnanielewa?
Amina.
Na ni wasiwa na ndoa wenzangu, ukipitia kwenye jaribu la ndoa, suluhu sio kwenda kwa baba mkwe na mama mkwe. Unaelewa kitu ambacho nasema?
Amen.
Kimbilie Yesu. Maana wengine anaingia kwenye matatizo ya ndoa, anafikiri suluhu ni vikao. Umefanya vikao vingapi mpaka sasa umepata nini? Ukifanya kikao leo ndio kesho inaharibika zaidi. Peleka kwa Yesu. Peleka msalabani. Jamani, haleluya.
Amina.
Wapendwa, mnanielewa? Kwa dalili ya kukosa kibali ni shetani anakuwa ametengeneza.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunaelewana? Jambo lingine, roho ya kuzaa mapooza. Roho ya kuzaa mapooza. Andika hapo chini kama unaandika. Andika neno mapooza linamaanisha kufa kufa au kufisha. Koma, mtu mwenye hii roho utawaliwa na kufisha kwa kila jambo afanyalo mara zote. Mtu mwenye hii roho amegubikwa na kufisha. Kila atakachokishika kitafika hatima. Kila atakachokikamata kitazaa matokeo. Hata akianzisha mradi leo, kesho utakuta umekufa. Kwa nini? Ndani kuna roho ya kufisha ama kuzaa mapooza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Shetani akiingia kwenye maisha ya mtu, anahakikisha hata kama ni kilimo, wenzako atavuna, vyakoko vitafia shambani. Bwana asifiwe sana. Kwamba roho ya kuzaa mapooza ni kwamba kila utakachojitahidi kuweka mkono kwako kitapukutika. Maana kila unachokishika kwako akitafika mwisho, akitafika hatima. Bwana asifiwe sana. Hata ungesema unapewa milioni 10 ya biashara leo, itakwenda mwisho wa siku itakufa.
Amina. Amina.
Kuna watu wameanzisha vitu, biashara, kazi, huduma, utumishi, amekwenda, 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 baada ya muda fulani ameshuka chini. Roho ya kuzaa mapooza. Hata kwenye masomo wako watu wamesoma sana mpaka degree kapata, katoka chuoni na degree yake, ingia kwenye soko la ajira. Wenzake wanatoka nyuma, hata sifa za kwake hawana, wanapata ajira, yeye yuko pale pale mpaka vyeti anatupa kabatini. Kwa nini? Roho ya kuzaa kufa kufa ama mapooza. Ikiwa hata ndani ya wapendwa, ndani ya kanisa, utashangaa kila siku panakuwa na migogoro. Huyu kamchukia huyu, kamchukia huyu, kamchukia huyu. Kwa nini? Roho inatafuta mahala pa kufisha. Bwana asifiwe sana. Kwamba hii roho inapoingia ndani ya mtu, inahakikisha huyo mtu apigi hatua kwa chochote. Wakati wenzako wanavuna, wanaweka kwenye gala, wewe ni hesabu hasara tu. Hasara tu. Hasara tu. Bwana asifiwe sana. Yuko mtu mmoja, nitoe ushuhuda huu, alafu niende kwenye pointi nyingine. Tumewahi kufanya naye huduma. Wakati Mungu anakutanisha na huyo mtu, alikuwa ameshafungua biashara kama mara tatu. Kafungua biashara ya kwanza ya genge ikafa. Na ilikuwa inakuwa hivi, akileta mzigo mpya ndani ya duka lake, panya wanakotokea ijulikani, wanakwenda kudonyoa kidogo kidogo. Kama ni kwenye nyanya wanakula kila nyanya moja moja wanakula cho. Hawamalizi yote kidogo. Kwenye maboksi ya maziwa wanatoboa kidogo. Yaani kuhakikisha yule mtu anafilisika, ni roho iliachiliwa. Tukaanza kuomba naye. Bwana asifiwe sana. Tulipoanza kuomba naye mapepo yakalipuka na hayana asili. Mimi ni bibi yake, taki afanikiwe. Kwa nini afanikiwe? Kwa nini afanye biashara? Ni roho. Kwamba ziko roho kazi yake ni kufuatilia maisha yako yakoje.
Ukiona kila cha kwako unachokishika kinaharibika, rudi msalabani kwa Yesu. Peleka pale. Bwana asifiwe sana. Roho ya kuzaa mapoza ikiwa ndani ya watu, hakuna kitakachoiva. Na hata kama anakwenda kuanzisha huduma, ndio maana kabla kwenda kuanzisha huduma huwa tunakaa kwa chini ya makuhani watusaidie. Huduma haitachanua, haitapiga hatua. Hata kama ni mwimbaji ukapata kibali kikasifu, ukaenda ukaenda ukaenda, kama roho iko ndani, utakwenda ukifika mahali unashuka chini, utafika popote. Bwana asifiwe sana. Watu wanakufanya kama daraja. Watu wanakufanya kama mpita njia. Wanapita mgongoni kwako wanafanikiwa. Wewe ambao umewashika mkono uko pale pale. Na saa nyingine unaweza ukawafundisha hata kazi, ukawafundisha biashara, wao wakaenda wakafanikiwa, wewe unayewafundisha biashara yako iko pale pale ama imekufa kabisa. Ni roho. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tupenda tunaelewana.
Amina.
Dalili nyingine, dalili nyingine. Nataka tupate muda ka kuomba. Dalili nyingine, dalili nyingine. Andika ndoto za watu waliokufa. Dalili nyingine, ndoto za watu waliokufa. Bwana asifiwe sana. Dalili nyingine ya mtu aliyekamatwa na madhabahu hizi, amegubikwa na ndoto za watu. Ndoto ni mlango aliutengeneza Mungu ili kuwasiliana na mwanadamu. Ndoto mlango aliutengeneza Mungu ili awasiliane na wanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kuwepo kwa shetani, anatumia mlango huo huo usipokaa vizuri kupandikiza mbegu chafu ndani yako, kupandikiza mbegu chafu kwenye kazi yako. Roho za watu ambao wamekufa wakiwa ndani yako. Maanake wewe unapolala unakuwa kwenye vikao na watu waliokufa. Maanake maisha yako yapo kwenye zile madhabahu za miungu. Ndio maana ndoto zako ni za hao. Mungu anapotupa ndoto ama anapoweka mlango wa ndoto, kitabu cha Hesabu utapata muda utasoma, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasiliana na mwanadamu. Mlango wa ndoto Mungu alitengeneza kuzungumza na mwanadamu, kumpa taarifa nini kinafaa afanye kwa kesho ama kesho kutwa ama nini aombe. Lakini shetani akiingia ndani anautumia mlango kupandikiza mbegu chafu. Kilala, bibi aliyekufa miaka 10 iliyopita, shangaza aliyekufa miaka ile, wajomba waliokufa miaka hiyo, na singine nyingine hujai kuwaona, ndio anakuja kwenye ndoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ni dalili ambayo lazima ushughulike nayo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Utasoma Hesabu 12 mstari wa 5. Pale chini ongeza point, andika hivi: palipo na uteka wa nguvu za miungu, hutumia njia ya ndoto kutawala au kupanda roho ndani ya maisha ya wanadamu. Palipo na uteka wa nguvu za miungu au hizi madhabahu, hutumia njia ya ndoto kutawala au kupanda roho ndani ya maisha ya watu. Weka dash nyingine pale, ongeza hivi: watu wakisha kufa ugeuka na kuwa roho kulingana na walivyoamini kabla ya kufa kwao. Bwana asifiwe sana. Hapa msomaji nataka kusema nini? Kwamba hata kama kuna watu ambao anapata ndoto labda baba yake alimpenda sana na babake anamtokea, na wengine mpaka anasema baba amenijia kwenye ndoto eti ananihurumia. Ndugu zangu, aliyekufa kafa. Unanielewa? Maandiko anasema baada ya kifo ni hukumu. Inategemea. Kama alikuwa ni mtakatifu anakwenda kupumzika, anasubiria unyakuo. Lakini kama alikuwa ni mtenda dhambi anageuka kuwa roho chafu. Unapoanza kupata hizo njozi zinalenga kukuunganisha katika mtandao ili uharibikiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba mstari we ituonyeshe kwamba watu waliokufa inakuwaje. Wathesalonike wa kwanza 4:16 mstari mmoja ule, alafu tutakuwa tunamalizia somo letu tupate nguvu ya kuomba. Sifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Amina.
Nataka tupate muda wa kuomba. Wathesalonike moja umefika hapo? Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Soma hapo na Mungu akubariki sana.
Amina. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waliokufa katika Kristo inafaa wapumzike kwa amani. Lakini wewe ukilala ndo mandoto yanakujia. Mwingine mpaka anaota anakula vyakula, mwingine anaota mpaka anapaa, mwingine anaota sio anafukuzwa na nyoka, mwingine anaota, ni maroho machafu. Yanapoingia ndani yanapandikiza unajisi, yanapandikiza roho. Zile roho zikiwa ndani yako zinatengeneza mlango wa kutokuona ufalme, kutokumwona Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wengine mpaka nafikia mbali anaanza kumtengenezea huzuni kwa sababu alimpenda sana mama yake na mama yake amekufa, alafu anaanza kumjia kwenye ndoto, anakwenda kushinda kaburini kwa sababu anampenda mama yake. No. Alishamaliza ukurasa yule. Sisi ambao tuko hai hatuna ushirika na waliokufa. Wapendwa, mnanielewa? Kanisa, mnanielewa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa haya mambo machache nataka tukatumie kuomba hizi dalili. Bwana asifiwe sana. Nataka tukatumie dakika walau 30 tu tumalize ibada mapema. Nataka tukaombe. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekupa hizi dalili kwa uchache, lakini nadhani kesho asubuhi nitapata kamda kidogo. Nataka tupitie na maandiko machache kujazilizia pale, walau tuone na tupate kusaidika. Dalili zikiwa ndani yako na unatembea nazo na upo ndani ya wokovu, hautavuka, hautakuja kuona zile baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana Mungu anaposema kama haya, analenga kutusaidia tuvuke hatua moja twende hatua nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ngapi amenielewa walau kwa uchache huu?
Amina, amina, amina.
Wangapi wamepokea kitu walau kwa uchache? Nataka tupate muda wa kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi unaweza ukasimama kwa miguu yako wakati tunajiandaa kwa ajili ya kuomba. Na nimekwambia semina hii natamani kila mtu atamke neno. Maana kuna watu ambao wanatamani kuombewa. Mimi sitamani tuombewe. Natamani tuombe wenyewe. Unajua ukiwa unaubeba mzigo mwenyewe unafahamu uzito wake, si ndivyo? Kuliko kuombewa. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Simama toka miguu yako. Alafu funika macho yako. Kuna watu wachache natamani tuombe nao. Na kama uko mahali kwa haraka haraka, kama kuna moja katika hizo ipo ndani yako, ninaomba usogee mbele. Iwe ni moja ama ni mbili ama ni zote, sogea mbele. Asante. Sogea tu. Sogea tu. Asante Bwana.